Siku ya mwezi 8 Dhulhijja 1445 Hijria, siku hasa maalum kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija imewadia. Mahujaji wote wa Arafat Hajj and Umra wakiwa na afya njema, furaha kwa kuitikia talbia, wananyanyuka katika mtaa huu, katika hoteli yao waliofikia Ghala Altag, ikiwa karibu kabisa na Masjid al-Haram. Sasa wanaondoka kuelekea Mina kwa ajili ya kupiga kambi huko kutekeleza ibada ya hija, wakiwa tayari wamenuia kwa kusema labbaika bil hajj wa ahramtu bihi. Wanaondoka hapa Maka. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik bil hajj wa ahramtu bihi, rabbi takabbal minni, labbaik bil hajj wa ahramtu bihi, rabbi takabbal minni, labbaik Allahumma labbaik,
Alhamdulillah wal azamatu lillah wal kibriyau lillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi mahujaji tuliokuja na taasisi ya Arafat Hajj. Mashallah, viongozi wametusimamia vizuri sana katika ibada yetu ya Umra, kuanzia Madina kwenye ziara mpaka katika Umra mpaka tumefika Maka. Usimamizi ulikuwa mzuri sana sana sana. Nashukuru kusimamiwa vizuri kwa ibada ile ya Umra, na sasa tunaelekea katika ibada ya Hija ambapo leo tunaelekea katika viwanja vya Mina, na walillahi alhamdu, naamini kwamba tutasimamiwa kama tulivyosimamiwa katika Umra na Hija tutasimamiwa kama vile. Maana yake mashallah, tunakula vizuri sana, tunalala pazuri, lakini haya yote si muhimu kama kusimamiwa katika suala kabisa la ibada. Na Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri viongozi wetu hawa kwa kusimamia hilo, na naamini na hili la Hija tutasimamiwa vizuri inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo ya mwezi 8 kwamba tuko safarini kwenda zetu Mina. Mahujaji wetu wako 110 na alhamdulillah wote 110 wana afya njema na wana akili timamu. Kwa hiyo tunakwenda kutekeleza ibada yetu ya hija. Tunaanza mwezi 8 katika tukiwa Mina, tutaelekea Arafa kesho, kesho kutwa tutakuwa katika safari nyingine ya kwenda Jamarati. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefikia hapo, alhamdulillah, tunaelekea hivyo safari hiyo. Jingine jambo muhimu la kukumbusha kwamba wale wote Waislamu walioko nyumbani kwa Tanzania wajifunze kutokana na safari hii. Ndani yake kuna faida nyingi, ndani yake kuna matokeo mengi ambayo huyapati katika mazingira yote au mji wote isipokuwa upate katika mji mtukufu wa Maka. Baada ya kusema hayo, barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Niwatakie kila la kheri Waislamu wote duniani, pia nawatakia siku njema.
Allahumma labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, Labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Safari kuelekea katika eneo la Mina imewadia. Afya njema, furaha tele zimetawala katika mabasi, huku mahujaji wakikubali kwamba sasa yametimia. Naitwa Juma Mmanga kutoka Maka nchini Saudi Arabia.